Na karibu sana pia, pole sana. Tunaomba ujitambulishe kwa jina, kwa nafasi yako. Tunaomba ujitambulishe nafasi yako kwa jina na nini ambacho kinaendelea sasa hivi hapa.
Asante, mimi naitwa Chiki Mchoma, mwenyekiti wa Chama cha Waigizaji Tanzania TDFAA. Lakini ni mwanafamilia pia wa familia ya Bi Hindu. Saizi tupo hapa tunaendelea na taratibu za kawaida za kuhifadhi mwili wa mama yetu, ambapo miongoni mwa taratibu hizo ni kumfanyia dua, na sasa tunaendelea na dua mbalimbali hapa, lakini baada ya dua hizi na kusomwa Qur'an tukufu, tafuata kutoa salamu mbalimbali kwa taasisi mbalimbali.
Akasema, ewe Adam, waambie majina yako. Basi alipowaambia majina yake alisema, sikukwambieni kwamba mimi ninajua siri za mbinguni na za duniani na ninayajua mnayoyadhihirisha na mliyokuwa mkiyaficha?
Wanatasnia pia watatoa salamu zao. Baada hapo tutapata riziki. Baada ya kupata riziki tutaswalia mwili, tutaelekea kuzika hapa makaburi ya Mwenye Mkuu.
Na tulipowaambia malaika msujudieni Adam, wakamsujudia wote isipokuwa Iblis, alikataa na akajivuna na akawa katika makafiri.
Hapana, chanzo kiko nje ya mamlaka yangu kwa sababu ni mambo ya kidaktari zaidi. Lakini mama ameugua kwa muda mrefu kidogo, lakini mwezi mmoja uliopita alikaa hospitali ya Muhimbili kwa angalau mwezi mmoja. Baada hapo madaktari wakatuambia tunaona anaendelea vizuri, kwa hiyo wakaturuhusu arudi nyumbani.
Na tukasema, ewe Adam, kaa wewe na mkeo katika bustani na waleni humo maridhawa popote mpendapo, lakini msiukaribie mti huu tu, mkawa katika wale waliodhulumu.
Amekaa nyumbani wiki moja tu. Juzi Ijumaa hali ikawa imebadilika ghafla, na Jumamosi asubuhi wanafamilia wakatupigia simu kwamba mama ametutoka. Kwa hiyo alikuwa amesharudi nyumbani.
Tunatamani sana kufahamu ukaribu wa baadhi ya waigizaji katika kipindi ambacho mama alikuwa anapitia ugonjwa, ukaribu ulikuwa vipi?
Ulikuwa mkubwa sana, ulikuwa mkubwa sana. Mama yetu ameumwa karibia miaka miwili. Haikuwa jambo dogo, na nakumbuka namna ambavyo waigizaji tuliwahi kujisimamia wenyewe wakati fulani, si kwa nia mbaya, kwa nia njema.
Lakini shetani aliwatelezesha hao wawili, akawatoa katika uongofu wao.
Mama alikuwa anahitaji kidonge kimoja kinachopatikana South Africa chenye thamani ya milioni 3 kasoro.
Na tukasema, shukeni nanyi na adui mbinguni katika ardhi yatakuwa makazi yenu na starehe kwa muda.
Kidonge kimoja cha milioni 3 kasoro. Tulijishika na familia kama waigizaji tukaweza kuhakikisha hilo linapatikana, na baada ya hapo tumeendelea kushikamana na mama yetu. Tunamshukuru Mungu ametupa nafasi nzuri sana sisi kama wanatasnia kuweza kushiriki hatua moja mpaka nyingine ya mama yetu.
Kisha Adam akapokea maneno kwa Mola wake mlezi,
Tunamshukuru Mungu sana. Yes.
Naam, na kuna watu walikuwa wanamfahamu kama mtangazaji kwenye moja ya kituo Tanzania, na taarifa ya yeye kuugua ilikuwa haiko rasmi sana, kwa maana ya kwamba alikuwa haonekani tena kwenye tasnia.
na Mola wake mlezi alimkubalia toba yake. Hakika yeye ndiye mwingi wa kukubali toba na mwenye kurehemu.
Pengine alikuwa bado anaendelea, pengine kama angepona angeendelea na hiyo shughuli, ama kulikuwa na utaratibu kwamba akipona basi apumzike, kwa sababu umri kidogo ulikuwa umeenda.
Hapana. Hapana, mama alikuwa anapigania afya yake ili arudi akae sawa, arudi kwenye majukumu yake.
Tukasema, shukeni nyote, na kama kikufikieni uongofu utokao kwangu, basi watakaofuata uongofu wangu huo haitakuwa hofu juu yao wala hawatahuzunika.
Lakini pia kuwa kwake kimya kulitokana na hiyo hali ya maradhi, lakini pia hakupenda yeye mwenyewe maradhi yake yawe mitandaoni, yawe yanazungumzwa. Aliamini jamii ya watu tuliomzunguka tunatosha kusimamia kile ambacho yeye kinamzunguka kwa wakati huo. Lakini pia tunaishukuru serikali yetu kupitia wizara yetu ya Utamaduni, Sanaa na Michezo chini ya Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa, lakini pia Dr. Hassan Abbas, ambao kiukweli mara kwa mara walikuwa wanafuatilia na kutaka kujua mwenendo wa hali ya mama yetu, lakini wagonjwa wote ambao wako ndani ya tasnia yetu na sisi tumekuwa tukiwasilisha hizo taarifa, na kimsingi serikali yetu imeshikamana na sisi kwa kila hatua.
Na wenye kukufuru na kuzikanusha ishara zetu, hao ndio watakaokuwa watu wa motoni, humo watadumu.
Tunaishukuru sana.
Na pia tumeona ujumbe na salamu za pole kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa maana ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, na tumeuona tu kwenye mitandao, lakini tunatamani sana kufahamu kupitia nafasi zenu kama viongozi, pia mmepokea chochote pengine kutoka kwa Rais wa Jamhuri nje ya kile ambacho tumekiona mtandaoni?
Enyi wana wa Israeli, kumbukeni neema yangu niliyokuneemesheni na timizeni ahadi yangu, na mimi nitatimiza ahadi yenu, na niogopeni mimi.
Salamu alizozitoa Mheshimiwa Rais, kwanza tunamshukuru sana. Ametuheshimisha, ametupa heshima kubwa kwa sababu ameonyesha kuwa anatutambua. Anatambua mchango wa watu mbalimbali waliotumikia nchi hii kwa namna ya kipekee. Mmojawapo ni Bi Hindu. Salamu zake bado hazijawa rasmi kwa sababu zitarasimishwa muda si mrefu na ujumbe alioutuma hapa. Kwa hiyo nadhani wanahabari wote mtapata kuisikia hii salamu rasmi aliyoitoa Mheshimiwa Rais muda si mrefu ujao.
Na aminini niliyoyateremsha.
Asante. Asante.